Habari, kwa majina naitwa Revocatus Mirambo wa Swahili Quest. Naomba kutumia muda wako kidogo tu kuweza kuongeza thamani kwenye maisha yako. Kwa kawaida nimekuwa nikikutana na watu wengi sana jioni wakikimbia, wakifanya mazoezi kwa ajili ya kuhuisha mwili, kwa ajili ya kujenga afya zao. Lakini ukiwauliza wanakwambia lengo ama malengo yao ni kuhakikisha wanapunguza uzito, wanakata vitambi na nguvu yao kubwa wanaweka kwenye kufanya mazoezi na hasa hasa jogging. Lakini ukienda mbali ukawauliza wanakula kwa namna gani, je, lifestyle yao nyingine ikoje, utagundua kwamba hawa watu wanakula vibaya, wanakunywa soda, wanakunywa ma energy drinks, wanakula wanga kwa wingi. Kwa ufupi, wanakula vibaya na wanategemea kuweza kupunguza miili ama kuchoma mafuta kwa kupitia mazoezi. Nikwambie tu kwamba mazoezi yanachangia kwa asilimia ndogo sana, pengine ni asilimia 20 tu ya kuweza kupunguza mwili na mafuta katika mwili wa mwanadamu. Asilimia zaidi ya 80 ya mwili wa mwanadamu ni chakula na lifestyle ambayo unaishi. Kula vizuri, kula mboga za majani kwa wingi, kula protini kwa wingi, na protini kwa wingi, tukisema protini ni protini nzuri. Kula nyama, kula samaki, punguza ulaji wa maharage kwa sababu maharage nayo yana kiwango kikubwa cha carbohydrate. Lakini vile vile punguza ulaji wa wanga kwa wingi, ugali, wali. Kama lengo lako ni kupunguza uzito, wali, ugali lazima upunguze, bila kusahau ngano ambayo ina gluten ambayo ni hatari sana. Bila kusahau ngano ina gluten ambayo ni hatari sana kwa mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo jitahidi sana kuzingatia ulaji wako huku ukijua kwamba unaweza kabisa kupunguza mwili wako na kuweza kukata mafuta kwa kupitia chakula tu, hata bila kufanya mazoezi. Kwa hivyo kufanya mazoezi, kukimbia sana, kukimbia sana bila kubadilisha mlo, bila kubadilisha vile unakula, ni kupoteza muda. Wekeza jikoni, utapunguza uzito kuanzia jikoni na sio kuanzia kwenye mazoezi.